Na mtazamaji, karibu. Kama tulivyokuambia kwamba leo hii takatuzungumzie hoja ya mashindano mitandaoni. Nafikiri kwamba kila mtu hivi sasa anataka ufahari katika mitandao, hivyo basi anachoona kimefanywa naye lazima afanye. Hata kama mke wake hana uwezo atamlazimisha afanye, kama mume wake hana uwezo watachukua mikopo. Wanasema wanasherehekea zile siku za kwamba ana ujauzito, mnahitaji ile yenyewe
Ni baby shower.
ina mbwembwe kabisa ile, inaleta madeni mengi sana. Kuna wengine pia vile vile kusherekea siku zao za kuzaliwa zinakuwa na za mbwembwe, na mwingine kama hana uwezo anataka afanye kama mwingine alichofanya. Ule msemo wa kwamba kila mbuzi ale kwa ukamba ama urefu wa kamba yake, sasa hivi umeanza kupotea kwa sababu ya maisha ya mitandao ya kijamii.
Unapotea vipi Rashid, wakati watu wanataka kujivinjari? Kila mmoja anataka kuwa na kumbukumbu nzuri.
Kumbukumbu nzuri, lakini kwa kile kipato ambacho nyinyi wenyewe mko nacho, lakini msiende mkajaribu kujisukuma zaidi ili mufanye kama alivyofanya Victoria Rubadiri. Nyinyi mtumie na kile kidogo mlicho nacho na mjivunie. Nafikiri ile maisha ya watu kutaka kushindana yamefanya mahusiano mengi yanaenda kimakosa.
Sijui Bi Msafwari una yapi ya kusema kuhusiana na hiyo? Maanake mimi sioni kwamba ni mashindano, naona ni unafanya kile kitu roho inataka.
Mimi mpenzi wangu naona kama ni mashindano, manake ukiangalia unakuta kwamba mtu uwezo huna, wataka ukope, wataka kumfanyia mke wako bridal, wataka kufanya bridal bado hamjaoana, mmeenda nyumbani, mmefika, wataka hiyo baby shower. Sasa unakuta hivyo vitu vyote vinatumia pesa, na kama pesa hamna inakuwa ni shida. Lakini hebu tuangalie kuanzia kwa ndoa, unakuta kwamba watu wanakopa, mmeingia kwa nyumba, mnaanza ni matatizo. Ndio hapo chanzo cha mapenzi kuanza kupungua, manake mlioana kwa mikopo, watu wameingia ndani ya nyumba, mnailipa, mnakuta kwamba hata yale mapeni ya kutumia inakuwa ni shida. Kwa hivyo jambo ningependa kusema kwamba kukiwa kwenye ndoa, mambo ya kushindana si mazuri, nenda polepole kulingana na uwezo wako. Lakini ikiwa wasema kwa sababu umeona huyu amefanyiwa birthday kubwa na wewe yako atakaipelekwe mahali pakubwa zaidi, sasa hapo ndio maisha hayatakuwa sawa, yatakuwa magumu tena magumu ajabu.
Na Miriam, mimi sioni kwamba ni mashindano. Mimi naona nikiona labda amefanya sherehe kubwa inanipatia mimi motisha pia kufanya bidii niweze kufanya sherehe kama ya yule mwenzangu.
Kwanza unapaswa kuangalia umeolewa, unataka kuolewa na mwanaume wa aina gani? Mwanaume mwenye kipato ama mwanaume ambaye ana kipato cha kawaida? Lakini pia kama ni kwa mwanaume, anapaswa kujua anamuoa mwanamke wa aina gani, ni mfanyakazi, ni mfanyabiashara, je, na kwao wana uhalisia gani wa kipato? Lakini hizo dhana watu wote tumeshaziondoa katika vichwa vyetu. Vichwa vyetu vyote, akili zetu zote tumepeleka Instagram. Tena mtu mwingine yuko tayari kuunda mpaka grupu, na baada ya hapo kila anachokiona Instagram anakimanch, anatuma kwenye grupu, lakini anashindwa kuelewa yeye ametoka kwenye uhalisia wa hali gani. Lakini mwisho wa siku ndipo anapopelekea mume kukopa ama mke kukopa na kuingia katika madeni makubwa, na deni ambalo analoliingia, kwa sababu kukopa hakujakataliwa, ni moja ya maendeleo, lakini unakopa unafanya nini? Kuna kukopa kuwekeza, lakini kuna kukopa ukatoa pesa pasi na kuwekeza, ambayo inahitaji ile pesa kurudishwa na ile pesa inariba. Lakini mwisho wa siku watu wanakwenda kudondokea kwenye shimo. Nyumba kama ni bwana harusi, kama ni bibi harusi, nyumba yote wakaiona chungu, wakaishi maisha ambayo hayana furaha. Hilo ni la kwanza. Lakini pia wanaoishi kwa sababu ya kuangalia ufahari wa kwenye mitandao, unaweza ukadidimiza pande zote mbili. Mke akamkataa mwanaume kwa sababu ni mwanaume ambaye hana pesa, kwa sababu akiwaangalia watu wengine kwenye mitandao akahisi kwamba yeye ameolewa na mwanaume ambaye ameonewa. Bora ningeolewa na mwanaume Rashidi, kwa sababu namuona kwenye mitandao, leo namuona iko Zanzibar, kesho namuona iko Nairobi, kesho namuona iko Mombasa, lakini kumbe behind the scene hajui maisha ya bwana Rashidi, lakini picha inayompa anahisi bwana Rashidi ana maisha mazuri sana. Mwisho wa siku mwanamke akaleta visa kwa mwanaume, akaambia naomba tuachane, na akakubali kuachana.
Sasa akataka kuishi maisha ya kwenye mitandao, sio hivyo kwa mwanamke, lakini kwa mwanaume akamtoa akili hadi mwanamke wake, akamwambia yani, najuta kwa nini nilioa mwanamke kama wewe. Hauna uwezo wa kunishawishi figa yako, hauna uwezo wa kumshawishi akili yako. Mwanamke akashangaa haya maneno mwanaume ameyatoa wapi, lakini mbona juzi jana na mume wangu alikuwa akinisifia mimi mzuri. Akaangalia, angalia wanawake wenzao kwenye mitandao wanafanya biashara, huyu anaonyesha hoteli yake, huyu anaonyesha gari yake nzuri, huyu anaonyesha nyumba yake nzuri. Kumbe vile vitu watu, mimi nakwambia ukweli, Lulu na Rashidi na mtazamaji, kuna mtu yuko tayari kuamka asubuhi akakoge, akachukue poda apake, akachukue lipstick apake, apige picha tu hata kwenye nyumba ya mtu, alafu baadaye anarudi kwenye uhalisia wake. Lakini kuna baadhi ya watu hawajui hicho kitu. Mwanamume akamtoa akili mwanamke. Mwisho wa siku mwanamke akaja kwangu, Mariamu, huwezi kuamini, mume wangu kanitoa akili, kaniambia mimi, angalia wanawake wenzangu wanaofanya biashara, wananunua magari, wanajenga nyumba, mimi nifanyeje Mariamu? Mwanaume anaanza kutengeneza dharau kila kukicha. Kumbe ndio sababu ya mwanaume kuharibu ndoa yake. Nasema mtu anaweza akavunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe, mtu anakuwa haelewi. Lakini kumbe yote ni kwa sababu ameona kwenye mtandao. Mwisho wa siku akaamua kumapproach mwanamke ambaye yupo ndani ya mtandao, na akishamapproach huyo mwanamke ambaye yupo ndani ya mtandao, mwanamke akaingia pale kwa nia kubwa. Rashidi, acha nizungumza hii mada ili muingie mwanamke yote anayeniangalia na mwanaume yote anayeniangalia. Akaingia pale akamwambia mwanaume, mimi nafanya biashara, nasafiri na kwenda Dubai, na kwenda Uturuki, na kwenda China, nikitoka hapo na kwenda Uganda, nikitoka hapo na kwenda Kenya, kwa sababu biashara unazunguka, nikitoka hapo na kwenda South Africa, na kwenda kuchukua mzigo, hili ni duka langu. Akamwonyesha lile duka, mwanamume akasema mwanamke ndio huyu. Akafika mahali akajenga dharau kwa mume, kwa mke wake. Mwisho wa siku akamwona mwanamke ndio. Kumbe yule mwanamke yuko kwenye target ya kumchuna, anajikaanga kwa mafuta ya kwake yeye mwenyewe. Mwanamke ni kweli akasafiri akaenda China, akatuma kwenye posti, akamwambia kwenye WhatsApp, hiyo hapo niko China ina nini, na kuletea zawadi, na kwenda akambebea, akamletea mazawadi mengi. Akasema nilichelewa wapi? Wanaume wanauliza namna hiyo. Akafika nyumbani bado akamdharau mke wake. Siku mbili tatu akatoa pesa akamuongezea kwenye msingi, kwenye biashara. Kumbe mwanamke hana nia naye, hana dhumuni naye, yeye anatengeneza target ya maisha yake. Mwanamke huyu akaondoka kama na watoto, akaenda kuishi maisha magumu. Mwisho wa siku mwanaume anakumbuka shuka kushakucha, mke wangu kumbe alikuwa yuko sahihi. Baada ya hapo anakuwa mlolongo, mwanamke huyu ana madeni mengi. Lulu, tuongee ukweli na Rashid, baadhi ya watu wengi ambao unaowaona wanaishi maisha ambayo ni photocopy, sio original. Ni wachache ambao wanaishi original. Na ukimwona mtu anaishi maisha yake original, hawezi kuyaonyesha kwenye mitandao, hiyo utamkuta kwenye uhalisia. Nazungumza hivi kwa sababu leo hii turudi nyuma, wakati hakuna mitandao, mpaka uambiwe Lulu ana maisha mazuri sana, unashtuka. Lakini kweli siku ya siku unakwenda unakutana naye, unakutana na mtu jamani, nyinyi hamwezi kuamini, Lulu ana maisha mazuri sana, mimi mwenyewe ndo nimeshuhudia. Lakini sasa hivi watu wengi ambao wanaishi maisha ya uhalisia hawaonyeshi maisha yao, lakini watu ambao wanaishi maisha ambayo hayana uhalisia wengi wanaonyesha maisha yao. Nazungumza hivi kwa sababu akiugua ataomba michango achangie. Yeye alikuwa na maisha mazuri na tayari ulikuwa unawekeza akiba. Ukishaonyesha una ghorofa, ukishaonyesha unaendesha Vogue Range, tayari una akiba ambayo unatakiwa uiwekeze. Hata kama itatokea tatizo, unaweza kukaa kupeleka hospitali. Lakini leo hii unakuta mtu huyo anaomba achangiwe, atachangiwe shilingi ngapi? Milioni 3. Sasa rudi sasa kwenye background yake ambayo alikuwa akiishi zamani, kwenye nyumba nzuri, kwenye ghorofa nzuri. Sasa ndio tunaporudi sasa, tunatoa elimu baadhi ya wanawake na baadhi ya wanaume, mkae mfungue macho yenu, muangalie maisha yenu ya uhalisia ili muende sawa.
Nafikiri amezungumza mambo ya kimsingi kwa sababu kuna watu wengine unaweza kuwa labda pengine pia si pressure tu ya mitandao. Kuna mtu ambaye anaishi kwa kutumia nyongeza ya faida. Umeelewa kwamba ana biashara yake amepata faida, kuna nyongeza kidogo anaichukua, anasema nitaongeza, ninunue TV kubwa, nitanunua gari, nitafanya nini. Wewe hauna biashara wala hauna faida, lakini wataka naye pia uwe na gari kama ile na kitu kama kile. Kwa hiyo inalazimika mkija nyumbani mnateta, usiponifanyia hivi nitaondoka. Kama ni bibi azungumzi na bwana, bwana azungumze na Utaki tu upewe siri, wataka siku ya kupewa shughuli paitwe Jason wa picha apige ili wananchi waone kama umeweza kukabidhiwa gari, umeweza kupata sufuria mpya, utasema leo nataka niingie live jikoni kwa sababu lengo lako ni sufuria mpya.
Lakini wajua kuna
Sasa unajifanyia mwenyewe ama unafanyia mitandao ya kijamii?
sasa hata kufanyia mitandao ya kijamii Rashid, hata ndio nataka nimwambie Miriam, siku hizi watu wanafanya katika mitandao manake wanapata hela kutokana na mitandao hiyo. Unajua kuna wale ambao wameweka maisha yao wazi wakijua kwamba Rashid akisubscribe basi mimi nitapata.
Kwa hiyo sote tulioana na tuliolewa tutafute hela tuweke maisha yetu mitandaoni.
Kwa wale ambao hawana namna ya kutafuta riziki, hiyo ni njia mojawapo ya kutafuta riziki. Wewe na mimi tutaona kwamba hao wanajionyesha, lakini kwa upande mwingine wako kazini, na wewe ukipiga like tu.
Wako kazini. Seme kitu na Bi Msafwari tuizungumzie kwa sababu unaambiwa hata kile ambacho kinakuchukiza katika mtandao kina mashabiki wake. Wewe unaweza ona mwanamke labda pengine ukasema mbona amevaa hivi, lakini mashabiki wake wapo. Kwa hiyo mtandao bado tuna faida kwa njia moja au nyingine.
Ni faida ile wanaisikia, lakini mimi kwa upande wangu ningependa kuambia wanawake ama watu wote kwamba mtu hata anapokaa aelewe kwamba anapofanya maisha makubwa kuna leo na kesho. Yatakikana unapofanya we mwenyewe uelewe mkono wake wafikia wapi, na katika mshahara mnaopata, kama ni hizo starehe mnazozifanya, mmepanga nini katika maisha yenu. Lakini msiwe kwa mfano mashabikia hayo mambo ya wenzenu wanayofanya, na mwisho wa siku kabakia huna kitu. Yatakana ujue wewe wafanya nini, wale unaoshindana nao mwashindania mchezo wa aina gani, raha ya aina gani, kwa sababu kuna mengine tunafanya ambayo hayana maana yoyote, na unakuta kwamba mwisho wa siku miaka yaenda, kuna miaka itafika labda ustaafu utakuwa nyumbani. Je, wakati huo utakaaje wewe na familia yako? Kwa hivyo tuangalie ya mtandao, lakini jiangalia wewe mwenyewe ulitoka wapi na unaenda wapi, na huyo uko naye ni wa kujenga ama ni wa kubomoa. Lakini kwa upande wa wanawake, Biblia inasema mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake na mikono yake mwenyewe, na mwanamke mwenye hekima akaijenga. Kwa hivyo unapotoa mambo, kwa mfano unatoa kwa mfano mambo ni ya mume wako, unakuwa wewe ni mmoja wale wapumbavu. Na kama una hekima utaweka siri za mambo yenu ya nyumbani na kufanya maendeleo ya kile kiasi. Na nasema hivi, usimwombe Mungu tu kila siku, Mungu nipe, Mungu nipe. Omba umwambie na kushukuru kwa kile ulichonipatia, hata kama ni kidogo, lakini Mungu nashukuru. Ukiwa wa maombi ya kushukuru, Mungu atakuona. Lakini kama ni maombi ya kuomba, na mashindano pia hayatakusaidia na chochote. Kwa hivyo kuwa katika wewe mwenyewe, ukae ukijua kwamba unajiamini wewe mwenyewe kuliko kushindana na mtu yote. Mashindano sioni yakitupeleka mahali popote.
Naam, nafikiri amezungumza mengi Lulu. Nafikiri kwa yule mtu ambaye anafanya kwa sababu anajifanyia nafsi yake mwenyewe huwa hana mashindano. Lakini yule mtu ambaye anafanya manake ameona mtu mwingine amefanya, anakuwa ameweza kupoteza mwelekeo. Najua kila mtu anaweza kuishi maisha ya raha kwa kile kidogo alichonacho, na kila mtu anaweza kuridhika na maisha yako kile kidogo alichonacho. Kwa hiyo ishi kwa mipaka yako, ishi kwa uwezo wako, na mitandao isikufanye kwamba ukajilimbikizia madeni kwa sababu wataka kufurahisha watu katika mitandao ya kijamii.
Na hata kama ni kufanya biashara Rashid, mimi naona ni sawa, lakini wakati mwingine tunaona kwamba tunavuka mipaka.
Lakini pia kunao mitandaoni kuna zingine zikiwekwa zinafurahisha. Kwa hiyo si zote mbaya, kuna zingine zikiwekwa zinafurahisha, unaweza kuwa una mawazo na nini ukaingia na ukafurahi.
Wanasema wanatu entertain.
Semi kitu.
Asante sana mtazamaji, tungependa kuendelea lakini muda umetupa kisogo. Tunasema shukran sana kwa muda wako. Tukutane wikendi ijayo ama tukutane hapo kesho Maulana atakaporidhia. Umekuwa nami Lulu Hassan na kutakia utazamaji mwema.